Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK. Mwansasu.
Nimetumwa kubadili maisha. Ndio maana maisha ya kijijini na mjini tofauti. Usituletee ya kijijini bwana. Naomba leo mjue maana utofauti wa mjini na wapi? Hilo naomba mjue. Tunachapa hii injili hapa, tunawaondoa hao babu. Wakaje kijijini huko huko wao. Mmenielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo mimi nilitumwa kwa kazi maalum kwa ajili ya kupambana na hii miungu, hii mizimu. Lakini leo tuna mwendelezo ule ule wa juma lililopita. Nimekufundisha kuhusu mizimu. Nini maana ya mizimu? Tunaendelea hapa. Au mlishasahau watu wa Mungu? Nikianza sema mmoja mmoja aseme hapa. Kama mnasinzia, mnaangalia picha zile zingine, mtakumbuka. Maana unajisemea hapana, tuna wapi mnakorudia nyinyi ndio wafundisha ni wapi nyinyi? Miungu haijazoea kumsikia Yesu ambaye ni Kristo. Haijazoea. Imezoea asili yake. Imezoea asili yake. Nini maana ya mizimu? Mizimu ni mapepo yanayosababisha matatizo ya kufanana kwenye ukoo. Mizimu ni mapepo yanayosababisha matatizo yanayofanana kwenye ukoo. Hakuna hata mmoja ambaye kununua baiskeli kwenu. We nani bwana wewe? Ukinunua mapesa karibu mbeta umedondoka. Wewe ukitaka kuona umaskini ulivyo kwa sisi weusi sisi. Wewe mkute mtu ametoka kununua baiskeli. Yaani anaona hapa duniani amemaliza kila kitu. Wakati anaenda kutesa kiuno. Kwani zimetengenezwa ni sisi zimesema kwamba zinarahisisha. Kama huko hapo na kabaiskeli kauze. Kanunue boda. Na yenyewe boda sema ni mwezi mmoja. Kinachofuata? Kinachofuata? Ukiogopa kusema utanunua baiskeli. Kinachofuata? Kinachofuata? Hey. Lakini unaponunua gari, babu yako na bibi yako hawana utayari. Watu wa Mungu, magari yamejaa garage, msifikiri ni mabovu yale. Nawapa siri. Wenyewe mnasikia miungu hapa ikisema haiwezekani kwetu, hatuna hiyo asili. Manake maagano yao sio ya kumiliki magari, sio ya kufanikiwa. Mimi nawaambia magari yamejaa gereji, sio mabovu. Sio mabovu. Mizimu ni mapepo yanayosababisha matatizo ya kufanana kwenye ukoo. Hiyo hali inayopitia. Hey, tuna watu wengi hapa wa familia moja. Mzee Swale simama, una mabinti zako wako hapa. Simama. Na mabinti zake wasimame wote. Mwingine hajaja leo. Unaona wote walikuwa na matatizo. Na huyu ndo baba yao. Manake baba alikuwa anatafuta pesa, hamna kitu.
Mabinti zake nao wakitafuta pesa, hamna kitu. Lakini babao huyu angefanikiwa huyu, hata hao angefanikiwa wala asingeteseka. Kaa mzee Swale, ni neema tu. Kaa na familia, kaeni wanangu, kaeni. Kwa hiyo kila mmoja ulioko mara hapa, matatizo unayopitia kachunguze ndugu zako na wao wanapitia hayo hayo. Chanzo cha hayo matatizo ni mizimu ya ukoo wenu. Mizimu ni mapepo yanayosababisha matatizo. Kwa tuikatae mizimu hii, miungu tuikimbie. Chanzo na asili ya miungu, watu wa Mungu, ni kuachilia matatizo. Hakuna mazuri kwenye miungu. Kwa mimi nawashangaa mnapochukua hatua kwenda kufanya ibada, kwenda kutambika, kuwatolea sadaka miungu. Tunaenda kununua matatizo. Si ndio maana tunaabudu mapepo. Si umesikia hapa anasema umekuja kujaje? Umekuja kujaje? Umekuja kujaje wewe? Wewe mtume vipi? Hivi hivi ndo nimekuja. Wala hakuna muujiza, mimi ndo nimetumwa. Na nilichotumwa nacho ni kufika kwenu. Kwa ni vyema mnapokuwa kwenye maombi, waambieni miungu ya babu zenu, bibi zenu kwamba huyu mtume ana haki ya kuingia. Wewe usipokuwa na huo utayari, hutatoka kwenye hiyo hali. Mbili, mizimu ni mapepo yanayomtawala mtu kupitia jina mojawapo la babu au bibi kwenye ukoo unaotoka. Haya majina haya. Nami Msigwa. Kina Msigwa magonjwa kila ukicha. Sisemi wewe Msigwa ulioko hapa, mimi natolea mfano. Na kama ndio ilivyo, jitathmini. Unajua njia ya msalaba ni maarifa. Umekuja mara hapa kwenye msalaba kwa Yesu ambaye ni Kristo ili uweze kufahamu mwanzo na shida ya changamoto unazopitia, chanzo chake ni nini. Leo Mtume Mwansasu ametumwa akwambie chanzo ni miungu na mizimu ya ukoo unaotoka kwa baba yako. Mizimu ni mapepo yanayomtawala mtu kupitia jina la mmoja wa mababu au mabibi kwenye ukoo husika. Unajua ukiwa kwenye asili, unapenda mambo ya asili, unapenda majina ya kiasili yaje kutokea. Watu wa Mungu, na hii miungu inang'ang'aniana hii. Mkizaa tu inataka majina yatoke mojawapo sehemu. Nini ili akajikamilishe? Yenyewe inajitambulisha kwenye uhai mkiwa ndani yenu nyinyi. Tasikia mwa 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 mwa. Wewe unafikiri sifa mwa mwa mwa. Umezaa mtoto wa kwanza jina la Kinyakyusa. Mtoto wa pili jina la Kinyakyusa. Wa tatu jina wanataka kutoa la Kinyakyusa, miungu inainuka. Mbona na sisi ni Wabena tupo. Mtoto hilo jina hapana. Maana yake na yenyewe anataka yajitambulishe wapi? Hamjanielewa nyinyi? Msimamizi wa huduma hajanielewa. Hajanielewa. Miungu hiyo. Uzao tunapouendeleza, manake asili ya tulikotoka inaendelea kujitambulisha. Ndio maana ukuta lijitu linasema huyu mimi niache kuzaa, mimi lazima niache ukoo bwana. Maana lazima uache matatizo bwana. Wewe ni maskini. Unataka kuacha nini?
Kwa umaskini maisha na. Naona watu wanatikisa vichwa. Wewe mwenyewe baba ni masikini. Alafu unazaa wewe. Anayezaa sio wewe, ni ile roho ya ukoo wenu, madhabahu ya ukoo wenu inataka kuendeleza nini? Umasikini. Alafu na wewe mwingine umetoka mbende mbende unaenda kuoa nyumba hiyo. Jina ni utambulisho. Kama babu yako mwenye hilo jina alikuwa anawinda nyani, utawinda nyani wewe hajawahi kutokea. Nakwambia ndio maisha yalivyo. Lakini mimi ni mtume, nimetumwa kwa kusudi. Nimewaambia kwamba nimetumwa kwa ajili ya kupambana na kuangamiza miungu na mizimu ya ukoo unaotoka. Manake hizo roho zinazonena kwako za umaskini, magonjwa, shida mbalimbali, ukiingia kwa Yesu ambaye ni Kristo ndani ya mtume GK Mwansasu, hakika unakombolewa. Haleluya. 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 Manako hilo jina la babu yako lazima liachilie hiyo miungu. Haleluya. Tatu, mizimu ni mapepo yanayofanya laana zifanye kazi kwenye ukoo. Ni mapepo yanayotengeneza, yanayoweka laana kwenye ukoo. Tasikia hao wamelaaniwa hao. Si waone hivi wote. Huyu mbona analeta vituko duniani? Mtoto anani wa mtu fulani? Haiya. Kuna mzee mmoja hapa mjini mimi enzi hizo amewahi kunisimulia maisha yake huyo mzee. Yaani yule mzee bwana alijipinda bwana. Kunisimulia maisha anayoyaishi mpaka uzee, laana alionayo. Aliamua kunisimulia chanzo chake. Enzi hizo mimi sijaokoka. Akamwambia nikusimulie bwana. Haya maisha unaona ninayoishi mimi. Yaani laana nilikoipata, acha kabisa. Kwa mama yangu. Sasa mimi anaponisimulia anachunguza watoto wake, nao ndio maisha yale. Nawaambia sio story. Ichukie hiyo hali unaopitia. Yaani yule mzee alikuwa mahala pa kazi pazuri, hamna alichokifanya. Tena tulipoanzia mimi huo mwaka naambia wewe, huo umri una nyumba mbili mjini. Mimi hapa na umri nilionao nilistaafu miaka zaidi ya 30, nipo tu mjini sina hata nyumba. Ngoja nikusimulie mwenzoni kwa nini sina nyumba. Kiangalia na watoto wake hivyo hivyo. Mizimu, miungu. Lakini yule mzee angekuwepo, neema ingempata kwa hii hali nilionao saizi, mimi ningemfungua. Haleluya. Haleluya. Kwa nini aliamua kunipa story ya maisha yake ya namna hii? Lakini kuna siku nilikutana na kijana wake nikamwambia, we njoo. Maana alikuwa ananishangaa, we jamaa nasikia siku hizi ni mtumishi. Nikamwambia, mimi ni mtumishi. Nikamwambia karibu. Alafu tukawa na jamaa mwingine. Unaona? Sasa yule jamaa wa pili akamwambia, kwani nini? Anamshangaza. Nikamwambia huyu jamaa ana taaluma nyingi hajawahi kutokea, usimuone hivi alivyo. Zile taaluma hazifanyi kazi yote mjini. Yupo tu. Sasa yule wa pili akawa anashangaa, kweli ana taaluma hiyo huyu? Laana. Miungu mizimu inaendelea kunena. Amka. Wewe endelea kuzaa. Unawaachia nini? Au unaotaka uzae, unataka kuachia nini?
Lingine juzi likasema, yani nikose pesa, nikose na watoto. Ha. Mizimu ni mapepo yanayotengeneza, yanayozifanya hizi laana zifanye kazi kwenye koo tunazotoka. Watu wa Mungu, kila mmoja hapa akianza kusimulia ukoo anaotoka, familia anaotoka, tunachekesha. Msilete masiara. Tuko tumeshika hapa maiki, ni shughuli, msituone hivi. Unasikia? Ukija ukoo wangu hapa eti mimi ndo tajiri. Unajua vitu vingine ni vichekesho. Acheni masiara. Amka. Huyu aliyetoka kwenye laana huyu, ukoo ambao hueleweki, leo ametumwa ili kukuondoa laana we. Haleluya. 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 Watu wa Mungu, hii mizimu haifai. Nataka kuacha uzao. Hiyo ni roho ya uzinzi tu inakusumbua wewe. Usione mume wako anakusumbua. Ana wake wengi kwao. Wewe ukitaka kumchunguza mmeo, wala usimlaumu, mfuate babake yukoje. Mfano binti yangu tumemfungua hapa na hiyo roho ya zinaa, uzinzi. Wewe unategemea hiyo roho ingeendelea kuendelea kuwemo ndani mwake mabinti zake na kizazi tunakoelekea, kwa sababu dunia inakuisha, vitoto vidogo tu. Unauza numbu, natamani mtoto asome. We darasa la 7 tu wamepiga. Usilaumu ulikotoka. Siwezi nikafa bila kuacha jina. Wewe wezi wanaacha jina la kugombaniana mali. Umeelewa? Baba alikuwa na nini? Baba alikuwa na nini? Watoto wanatumia wewe mpaka wafe. Mnaokota kwenye mitaro. Kinachonena hapo chini ya jua ni mizimu. Kwa ili tupone watu wa Mungu na miungu na mizimu na haya maagano na haya maisha tunayopitia ni kuja kwa Kristo. Kuna dawa nyingine. Ndio maana hii ni huduma ya kukombolewa, kufunguliwa na kuponywa. Watu mko kwenye vifungo. Zinaa inafanyika duniani, msifikiri wanapenda wanaofanya zinaa. Ni maroho. Hivyo ujiulizi, mke wa mtu kabisa. Si mnasikiaga mjini vituko vilivyo. Mke, lakini mambo anayoyafanya sio yeye, kwao ndivyo kulivyo. Usishangae mmeo hakutaki, ameoa mke mwingine, kwao ndo kulivyo. Hii miungu mizimu asili yake wa baba ni kuacha kuingiza, kuacha kuingiza. Nne, mizimu ni mapepo yanayosababisha magonjwa ya kurithi kwenye ukoo tunaotoka. Watu hapa mnaumwa ni magonjwa ya kurithi tu. Tasikia pumu, BP, kisukari, kichumvi chumvi si.
Mwaka mmoja huyu dogo alikuwa analinga na kule, alikuwa hebu simama bwana. Ndio leo ndio nakumbuka. Unaona huyu dogo? Wakati anasali hapa. Simameni mumchungulie. Maana naona mnateseka shingo huko. Luka hivi wakuone Luka. Ametoa ushuhuda hapa mwaka mmoja kwamba alikuwa na chata moja hivi ya ukoo. Alikuwa analinga nayo ile chata. Au sio wewe?
Ni mimi.
Anasema ile chata akiangalia hapo anawaonyesha mabinti hiyo chata, acha kabisa. Inakuwa ni mvuto kwa mabinti. Luka wakuone hivi wewe. Ulikuwa unalinga na hiyo chata. Hebu mpe maiki.
Ni kweli nilikuwa na mdogo wangu wa tatu naye alikuwa anayo. Kwa hiyo nilikuwa naona ni hali ya kawaida hiyo. Nilikuwa ninajivunia nayo kuwa nayo.
Hebu ulikuwa unajivunia vipi vipi?
Kama ufahari.
Mimi nimesahau ule ushuhuda.
Yaani hata tukikaa kama na wadogo zangu hivi namwambia oneni hii hapa mimi ninayo, kaka yenu ninayo. Nini? Naye ananionyesha.
Na wao wanakuonyesha. Alafu baba yenu akanasemaje sasa?
Yeye alikuwa afuatilii.
Alikuwa afuatilii.
Ndio.
Sasa mkaonekana nyinyi mmeipata wapi sasa?
Yeye waka afuatilia hayo mambo, ila kwa mdogo wangu aliiona.
Kwa hiyo nyinyi mmeipata wapi?
Tumelisi
Wapi?
kwenye mizimu.
Kawa. Haleluya. Ndio maana ukienda kijijini hawakuiti jina la mjini, wanakuita la wapi? Kwa nini unaitwa hilo la kijijini? Watu wa Mungu, hii miungu na mizimu yako tunazotoka ndio chanzo cha ya maisha tunayopitia. Nimetumwa nikupe hii siri, nimetumwa nikuambie ili ujue kama wewe ni wa kuolewa na kuachika, chanzo chake ni mizimu ya ukoo unaotoka. Kama mme wako anakusumbua, sio yeye, kwao. Kama wewe ni binti huko hapo na watoto wamejaa nyumbani, hujawahi kuolewa ni kuzalishwa tu. Bwana, kwenu. Uzuri huu ni ujumbe ambao unaruka duniani kote, manake wenye uhitaji ni wengi. Kwa wengi watasikiliza redio, watajifunza. Mimi ushauri wangu, wachukue hatua, waje Homina, wafunguliwe na hizo roho. Kama ulizalishwa hao wawili, hawatafika watano, mwisho hao hao unaolewa. Haleluya, haleluya! Kwa sababu ile miungu na mizimu tunakuwa tumeiondoa. Lazima upambane na hizi madhabahu. Nje ya hapo, ndio maana kila siku hapa mnasikia watu, nimeanguka, nimefanya nini, na ni wengi wamepotea. Walimpenda sana Mungu, wamepotea. Na ukiona mtu yoyote ya hii roho ni kubwa sana ndani mwako, jua kwamba umebeba kitu cha kiungu. Mnashindana. Si mmesikia hapo amesema wewe ni bilionea? Maana yake ana roho, ana moyo wa kujenga ufalme wa nani? Wa Mungu. Sasa ufalme wa Mungu na zinaa wapi? Mfalme Sulemani ambaye ni mtoto wa Mfalme Daudi alioa wake 700 na masuria 300 vijakazi hao. Ile laana ya ukoo yao kutoka kule nyumba ya baba yake, laana ya ukoo iliyoko ndani ya nyumba ya babake ambaye ni mfalme nani? Si mnaona inapokwenda? Jichunguze, jitazame. Mizimu ni mapepo yanayosababisha matatizo ya kufanana kwenye ukoo. Mmesikia hapo?
Sana kupitia wewe. Pole lakini si ndio kupona, utafanyaje? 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 Utafanyaje mwanangu eti? Acha. Kuna koo zingine sio walevi lakini wazinzi. Kuna wengine sio wazinzi ila walevi. Bora hata hao karne ya 21 wanadumu hata kudumu walevi. Kuna ukoo mmoja hapa mjini, wale jamaa bwana ni walevi hawafi. Kwa nini? Hawana zinaa. Ila ukiwa wewe bwana acha, ni walevi. Lakini vijana wenzao wote wanaoruka nao majoka hapa tu wamezikwa, lakini wao miungu, mizimu ni hatari, hasa kwenye roho ya zinaa. Msione kwa nini leo pamelipuka sana. Nilipewa ujumbe na Mungu. Nilipewa ujumbe na Mungu. Nilipewa kwa kusudi. Hatima za watu zinaharibika. Zinaharibika. Unakuta mtoto wa kike anampenda Mungu, anaenda kuzaa na mchungaji. Sio yeye. Jamani, ni wengi. Tunafundisha yalikuweko na yapo yanaendelea. Kwa nini? Miungu mizimu imetawala, imekaa katikati ya kanisa. Mtume hajapona na wewe hujapona, kinachotokea ni malizia msimamizi wa huduma. Kinatokea.
Zinaa.
Kinatokea zinaa. Mimi nimepona bwana, hata uje na kiduku kiko wapi humu kiunoni? Mimi wala sina shida. Mimi sina shida. Mimi nitakachokifanya tu nitaichungulia roho iliyo ndani mwako, nitaipiga. Kwa watumishi wengi wanaanguka na kusudi na hatima ya Mungu iliyowekwa ndani mwao inapotea. Ni kwa sababu haya anakuja binti madhabahuni amebeba hiyo roho, na wewe una hiyo roho hujavunja. Kinachotokea nini? Kanisa linaanguka. Inaanguka. Ndio maana hapa tumesema leo tuue hata hizo madhabahu makanisa ambayo yanawakilisha wapi? Yamo kanaimba hata praise pale. Na mtume naye amekaa pembeni, kumbe naye amezini nako. Uchafu! Mungu yupi? Watu wa Mungu, watumishi wa Mungu wengi wameangushwa, wameanguka na miungu, mizimu ya koo wanazotoka inanena zinaa. Muulize jirani yako, tufanyeje? Anasemaje jirani yako? Anasema nini? Siwasikii. Shughulikia hiyo roho, ni laana. Tazaa watoto wataenda kufanya hayo hayo. Ithibiti mapema, umeiona Homina wewe. Mtume Mwansasu amekuja. Thibiti mapema. Iondoe, hiyo ni miungu, ni mizimu. Manake futa hiyo laana. Nini watu wa Mungu? Mtu watu anayemwona anafanya haya mambo ndani ya makanisa amebeba kitu cha kiungu. Jamani, tumeona hao watumishi humu. Si tumeona? Hawa hamjanielewa.
Umenisikia? Kuna watu wengi sana wanafuatiliwa na roho za mizimu zako wanazotoka. Mko mara hapa ni kwa sababu roho za mizimu mnakotoka ndizo zinazowafuatilia. Tujachelewa. Nimetuma kumtambulisha Yesu ambaye ni Kristo, kwamba yeye ndiye pekee aliyeshinda maagano yote, maagano yote ya kuzimu. Manake sadaka pekee ya damu ya Yesu kifika kwenye madhabahu ya kweli ndio inaua miungu na mizimu ya ukoo wako. Haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu, tukubali kubadilika. Kama tumeaga tuwe tumeaga kweli. Ichukie hali unaopita nayo, la sivyo huyu Kristo utamkosa. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa? Kile ulichobeba ndicho kinachowindwa. Uliletwa kwa kusudi. Kuna hatima iko ndani humo, ili umwimbie Mungu, ili umhubiri Mungu. Lakini shetani hana utayari, anaweka roho ya zinaa, roho ya uzinzi, ukahaba. Tumeona Daudi na Mfalme Sulemani kuanzia kwenye ukoo wao wa Yuda, lakini ndani ya ukoo wa Yuda Yesu pekee ametoka kwenye ukoo akaamua kumaliza hilo agano. Haleluya. Haleluya. Ukitaka haya maagano tuliyojifunza yaondoke, ni Yesu Kristo peke yake. Chanzo nini? Alikotoka yeye. Tunda la Roho Tunda la Roho Upendo ni maisha.
Ni upendo. ni upendo. Amina.
Na maisha ni upendo.
Amina.
Mwambie jirani yako, shika neno.
Shika neno.
Mwambie tena.
Shika neno.